Asante Mheshimiwa Spika kwa nafasi hii. Mheshimiwa Spika, katika bunge lako tukufu wabunge wanatambulika kwa taaluma mbalimbali. Wapo ambao ni mainjinia ambao kabla ya jina lake kutajwa linatangulia jina hilo la taaluma yake, lakini pia wapo madaktari ambao ni matabibu na wapo madaktari ambao ni wa kitaaluma. Mheshimiwa Spika, katika bunge la 11 nakumbuka yupo Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge wa viti maalum, alitunukiwa shahada ya udaktari wa heshima tukufu. Hivi karibuni wapo baadhi ya wenzetu wa bunge wamepata heshima hiyo, lakini bado status zao zinasomeka, hadhi zao zinasomeka vile vile, hawajaweka hiki kianzio kwa maana ile taaluma ambayo wameipata. Sasa naomba mwongozo wako. Kwanza nataka tufahamu kwamba hivi vyuo ambavyo vinatoa huu daktari wa heshima ni kwa kiasi gani vinatambulika katika mamlaka zetu zinazosimamia eneo zima la elimu katika nchi yetu. Lakini pia tumeona kwamba baadhi ya wabunge wana muda mfupi sana, lakini wameweza kutunukiwa hizo degree za heshima. Lakini wapo wabunge ambao wana miaka mingi na bado hawajabahatika, sijui ni vigezo gani vinatumika, lakini kwa ujumla wake tungependa kutambua ni kwa kiasi gani mamlaka ambazo zinasimamia elimu zinatambua uwepo wa doctorate hizi ambazo zinatolewa. Mheshimiwa Spika, naomba mwongozo wako.
Mwongozo. Mwongozo. Mwongozo.
Mheshimiwa wabunge, mwongozo wa mwisho huo. Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba mwongozo kwa kanuni ya 76. Mheshimiwa Spika, mkoa wa Mara watu 67, 66 wana kilio kikubwa cha watoto wao kufutiwa matokeo kwa shule ya sekondari ya Tuiboki. 66 watoto wamefutiwa matokeo. Lakini mmoja walikuwa 67, mmoja ameruhusiwa, amepata matokeo yake. Sasa naomba mwongozo. Ninachokiona hapa ni kwamba watunga mitihani ni baraza la mitihani, watoa mitihani ni baraza la mitihani, wasimamizi wa mitihani ni baraza la mitihani, wanaoenda kuangalia watoto wamefanya vizuri siku ya mitihani ni wao wanaweka sahihi. Kwa taarifa zilizoko pale ni kwamba walisimamia mitihani ya Tuiboki sekondari na wakaandika pale mitihani imeenda vizuri. Sasa watoto wote wamefutia mtihani wakiwa na lengo kwamba eti watoto hao waliangaliana, si walikuwa wanafanya majibu yanayofanana. Sasa sisi tunataka kujiuliza ni nani anaajibika kwenye swala hili? Kama baraza la mitihani ndio watunga mitihani, ndio wanaotunga, ndio wanaosimamia. Kama mitihani iliibiwa, alafu na wanaadhibu watoto kwa maana wazazi wamelipa milioni 12 kwenye shule ya private, wao wameajibika wapi? Na lini sasa watoto hao watafanya mitihani? Naomba mwongozo Mheshimiwa Mwenyekiti.
Waheshimiwa wabunge, amesimama hapa Mheshimiwa Shangazi kwa mujibu wa kanuni yetu ya 76 akitaka mwongozo wa spika na Mheshimiwa, miongozo yote miwili, na Mheshimiwa Getere hapa kasimama naye ameomba mwongozo wa spika. Kanuni ya 76 inaweka masharti ya jambo gani linaweza kuombewa mwongozo, na jambo hilo linapaswa kuwa kwanza linahusu jambo lililotokea humu ndani, na unapouliza mwongozo unataka kujua ikiwa jambo hilo linaruhusiwa ama haliruhusiwi. Kwa hivyo ni dhahiri mambo yote mawili yaliyoombewa mwongozo hayajatokea hapa bungeni, lakini hata hivyo, kwa sababu ni mambo ambayo yanaigusa jamii yetu, na Mheshimiwa Shangazi anaweza kusema pengine yanatokea humu ndani kila siku, kwa maana ya kwamba watu wanatunukiwa huo udaktari wa heshima. Sasa kabla Sijatoa maelezo ya ziada kwa sababu nimesema kwanza haiko kwenye hoja ya mwongozo kwa maana ya matumizi ya kanuni ya 76 yote mawili, kwa sababu leo hakuna aliyetunukiwa humu ndani alafu akawa na hoja hiyo. Ila waziri wa elimu yuko hapa, nadhani nimpe fursa atoe ufafanuzi wa mambo hayo yote mawili, halafu mimi nitamalizia sasa maelezo ya jumla. Mheshimiwa Waziri, naamini uliwasikia ama unataka?